Salim TV Online, nuru ya imani yako.
Jamana, ni wajib sisi kama ni wahadhiri wenu tujitahidi kwa kadra almustataa, tuwapambie dunia yenu kama vile tukupambieni akhira yenu. Hapa mfanikiwe kwa maisha mema ambayo hayana dhiki, na akhira vile vile mjikute pamoja na Mtume fi firdaus. Allahumma ja'alna min ahli. Semeni amin, semeni amin, semeni amin. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema hivi: la'ana Allahu an-namisa wal-mutanammisa wal-wasila wal-mustawsila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlani anayechongea wenzake nyusi na anayechongewa nyusi, walwasila walmustawsila, na yule ambaye anayeunganishia wenzake nywele na anayeunganishiwa nywele. Leo nimepata habari ya kwamba katika nchi zetu hizi yanakuja makontena ya nywele za bandia. Hakuna mtu ambaye aliyekubali maumbile ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu katika Waislamu au wanawake wa Kiislamu wengi katika jamii nyingi. Utafikiri wanamkosoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika baadhi ya jamii za nchi hizi za Kiafrika unakuta wengi sana leo kila mmoja ana nywele refu kuliko mwenzake, wanashindana kwa urefu wa nywele ambao sio zao. Na hawa bila shaka na nimepata habari kwamba inakuja makontena kwa makontena ya laana, makontena kwa makontena ya laana. Kwa nini ya laana? Kwa sababu amelaniwa yule ambaye anayeunganishia wenzi wake nywele na anayeunganishiwa nywele zake, yote umeingia katika laana. Na laana ni kitu gani? Laana ni mtu afukuzwe mbali kabisa na rehma za Allah. Naudhu billahi min dhalika, semeni amin. Leo unakuta katika jamii za karibu hapa hili kosa limeshakuwa tayari limeshabobea. Nikasema huenda labda baadhi ya dada zetu wapendwa wa Kiislamu hawajalifahamu hili au hawajafahamu maana ya kulaniwa. Maana ya kulaniwa, kulaniwa mtu awe sawasawa na Ibilisi, kama vile Ibilisi alivyofukuzwa, lu'ina ila yaumiddin, amelaniwa mpaka siku ya Kiyama. Vile vile mwanamke leo haridhiki na nywele ambazo alizopewa na Allah. Kwa hiyo analeta nywele za bandia, anaunganisha na zile ambazo za kwake, kisha ili aonekane kwamba ana nywele refu au nywele za kipekee. Yote haya wadada zangu Waislamu, kama sisi tutakuwa tunayanyamazia bila kuwazindueni na bila kuwaelimisheni na bila kuleta hadithi ambazo ni sahihi za Mtume, tutakuwa wallahi tallahi hatuna kheri hata moja, kwa sababu tunaona makosa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, raa minkum munkara, yoyote atakayeona kosa au kitu ambacho hakikubaliki katika jamii, hakikubaliki kisheria, falyughayyirahu, basi alibadilishe, biyadihi, kwa mkono wake, fa in lam yastati' fabilisanihi, na kama atashindwa kulibadilisha kwa mkono wake, basi kwa ulimi wake atangaze kwamba jamani, dhambi hili linamuingiza mtu katika laana, dhambi hili linakufukuza mbali na rehma za Allah jalla jalaluhu. Ewe dadangu mpendwa Muislamu, waman lam yastati' fabiqalbi wa dhalika adhafu al-iman, angalau ulichukie moyoni, uoneshe katika uso wako kwamba mtu anayefanya hivi umechukia kwake kumuasi Mwenyezi Mungu katika dhambi hilo. Kwa hivyo hili la kwanza lazima tulizingatie sana. Swala la kuunganisha nywele lina maana kutoridhika na maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Pili, umejikubalia mwenyewe kuingia katika laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.